Napenda sana kucheza mpira na miaka 10 nasoma Karama Academy. Napenda kucheza kama Gigi Donnarumma.
Niko na malengo ya kuweza kuchezea klabu ya Kenya Football, na malengo yangu makuu zaidi ni kuweza kushiriki hata nje katika bara la Ulaya.
Mimi naanza kwa kupongeza shirika la SambaSports Youth Agenda kwa kuleta mradi huu, kwa sababu vijana wengi wamekuwa idle kule nyumbani na influence ya drug ni nyingi, lakini kupitia shirika la SambaSports Youth Trust tumeweza kuletwa kwenye shindano hili.
A holiday soccer tournament semi-finals and final conducted on 2nd January 2026 at Kombani Force Grounds displayed smart, outstanding and pure talents.
Kwa majina naitwa Mande Salim, nafanya kazi na shirika la SambaSports kama Deputy Sports Coordinator. Na leo tuko hapa uwanja wa Kombani Force kwa ajili ya tournament ya mazingira under 14 na under 12. Na lengo la hii tournament ni kutafuta vijana waunde academy ya wa location ya teams mbili, ya under 14 na under 12. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu tumeona wa location hakuna academy. Sasa tunataka tuanzishe saizi ili tukuze vipaji vya watoto wadogo wenye wamesahaulika.
Young age, big performance, great dreams.
Mimi nataka kucheza timu ya Man City. Naamini siku moja nitaweza kufanikiwa. Amini.
This was the real definition. Organized by Sports Department in SambaSports Youth Trust, the tournament was meant to pave an environment in search of young talents in formation of Shift Academy, where talent and passion shall be equipped with discipline, dedication and exposure to suit in the world standard football.
Kianzo cha kuwa coach, mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji na nikaamua nifuatilizie mambo ya uchezaji. Nilipotoka kwenye uchezaji nikachukua ucoach na ucoach niliupenda kwa sababu ya kuimarisha vijana wasiwe na miendo nyingine tofauti tofauti ya kuweza kufanya mambo magumu katika mtaa. Unaona, sasa ndio tukaamua afadhali tujiunge kwa watu wa SambaSports ili tuweze kuweka watoto pamoja na tuweze kuangalia watoto, je, vipaji vyao vitaenda vipi, na tuweze kujua kama vijana wako vizuri, tuweze kuwasaidia na tujue njia ya kuwasaidia ni nini.
At the selection and pinpointing table, a well-experienced coach, Coach Zani, led the panel in the process of identifying the many deserving talents to participate in trials in readiness for Shift Academy journey. Coach Amboko, an experienced national level and trophy winning, both national and international, showed up to the event and in his speech insisted on the importance of investing more on young talents for a better future.
Kocha Mboko, tafadhali waeleze vijana maili matatu ya umuhimu katika talanta zao.
Shukran. Vile vile nashukuru kwa shirika la SambaSports. Ningependa kusema wakazi wa maeneo haya wana bahati sana, kwani si rahisi kupata shirika ambalo linachukua muda wake kuweza kukuza talanta. Iwapo utapata fursa ya kuchaguliwa kuingia kwa Shift Under 14, uchukue hiyo fursa na mikono miwili. Mara nyingi katika youth football tunaangalia development, wakati ambapo umechukuliwa level yao iko vipi? Haya, progress yako ama maendeleo yako baada ya miezi miwili, mitatu, mwaka mmoja ni vipi? So tuweze kuchukua hiyo fursa ili tuweze kujiendeleza. Tuna kazi ambayo tunahitaji kufanya. Kwanza, mpira huu una kasi ya juu, uko very physical, uko very technical. So itakuja bado kwetu kwa macoaches tujaribu kuimarisha quality ya uchezaji wa hawa wachezaji. Najua kuna changamoto ya hapa na pale, lakini msife moyo, kwa sababu vijana wanavyokuwa katika level kama hii wanahitaji vifaa vya kutosha. Huwezi ukatengeneza talent ya mchezaji kama unatumia mpira mmoja na una wachezaji 20.
As Madrid grabbed the winner's slot in under 12, YD got away with the trophy in under 14, getting home with some goodies.
Madrid, Madrid.
Kwa majina naitwa Ali Razak Siwa, natokea maeneo ya Vungujini Msambweni, na timu yangu Madrid Juniors Elite Academy. Asante sana SambaSports, maana kuna wengine wameharibika, sasa tunaweza kuwatengeneza. Mimi nataka kucheza timu ya Man City.
Waidie, waidia.
The most experienced part of this tournament, it was beyond the trophy and goodies, an affirmation of time-to-time support and more tournament to upbring the talent was assured.
Nipongeze tu na kutoa shukrani zangu za dhati kwa SambaSports Youth Trust. Samba Sports huenda wakahisi kwamba walilolifanya ni dogo kwa sababu ni kawaida yao kufanya na kuinua vipaji, lakini katika mioyo ya watoto, katika mioyo ya wanajamii, katika mioyo yetu sisi wasimamizi ni kubwa mno. Mimi nasema asante Samba Sports, asante viongozi wote ambao wameelekeza na kuhakikisha kwamba hili linatokea, kushika vijana na kuhakikisha kwamba talanta zinakuwa ni zenye kukuzwa, si kukuza tu katika mpira, si kukuza tu katika kiwanja, lakini pia katika nidhamu na jamii kwa ujumla, kueneza amani. Mimi nasema matarajio yangu ni kwamba Samba Sports iendelee hivyo leo, kesho na kesho kutwa, vijana wazidi kutambua umuhimu wao katika jamii, wazidi kutambua umuhimu wao katika dunia ya kesho, wasiangalie leo kama vile ambavyo sisi waelekezi tunakuwa ni wenye kuwaelekeza. Mimi nasema asante sana na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sote daima.
Kufikia hapo tunawatakia safari njema, na wale selected wa Shift tunawaombea kila laheri, muweze kufanya Samba Sports shirika letu kwa pamoja liwe ni lenye kukuza vipaji. Nawatakia safari njema na asanteni sana.